Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kama qala Allah ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Ikhwani fillah, awalan usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi makubwa kabisa ameweza kutujalia na kutuongoza, tumeweza kuidiriki kuiona maana siku hii tukufu ya leo, lakini si kuiona tu, akawa ni mwenye kutuafikisha tumeweza kuhudhuria katika nyumba yake tukufu. Hii ndugu zangu, si uwezo wetu wala si nguvu zetu wala si elimu yetu, ila isipokuwa ni mapenzi makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ihsani kubwa kabisa kwa sisi viumbe wake. Ndugu zangu, tukiendelea na kukumbushana kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha. Dini ndugu zangu ni kunasihiana. Tunasahau, tunaghafilika au tunaghafilishwa, au kuna mambo mengi ambayo yanapelekea sisi kusahau kupumbazika kwa dini yetu. Sasa basi, tunapokutana kati ya majlisi tukufu kama hizi, basi tunakuwa miongoni mwetu mmoja wetu anatukumbusha yale ya msingi kabisa ambayo yahusuyo dini yetu, nayo ni kama haya yafuatayo. Aljuma kadhaa zilizopita tulikuwa tukielezea maana ya la ilaha illa Allah. Aljuma kadhaa zimepita tumeelezea masharti ya la ilaha illa Allah ambayo ndio mitume yote au mitume wote wamekuja na maneno haya. Mitume wote takriban 124,000 wamekuja na ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na sisi hatuna budi kuyatambua maneno haya, kuyafahamu maneno haya, kuyaelewa maneno haya. Ni lazima tuyatambue, lazima tuyaelewe, na lakini pia lazima tutambue sharti zake, lakini pia lazima tutambue vibatilishi vyake. Leo ndugu zangu, tumekuwa na upungufu wa ibada zetu kwa sababu ya kutokuwa na imani. Na ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kabisa eti tunavaa picha ya Uislamu halafu ndani ya vifua vyetu tunakuwa tuna matendo ya Kiislamu. Ni hali moja mbaya sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia sio hivyo ndugu zangu, moyo ambao au mtu ambaye ndani ya moyo wake hakuna imani, basi hata tauhidi pia hakuna. Yule ambaye ndani ya moyo wake hana ile hofu ya Allah, hofu iko kwenye ulimi tu, lakini ndani ya kifua hakuna, basi huyo anahesabika ndugu zangu hana tauhidi. Lakini pia yule ambaye sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo anapohitajika, anapoamrishwa, yeye hayupo, pale ambapo yeye anakatazika yupo, huyu ndugu zanguni hana uchamungu. Maneno haya naonekana kuyazungumza tu kawaida kawaida, lakini tuangalie uzito wa maneno haya. Nabiullahi Nuh alayhi salam amelingania miaka 1000 kasoro miaka 50. Kwenye hiyo 1000 kasoro miaka 50 alipata takriban, riwaya inasema 82 83 watu waliomwamini kwamba huyu ni mtume wa Allah, na wengine ilikuwa ni sababu ya kuuliwa kama wanyama.
Wengine ilikuwa ni sababu ya kukimbia miji yao na wakajitosa kwenye maji kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Lakini wale ambao waliikubali hii la ilaha illa Allah, sharti zake kwanza walioitambua wakaikubali, hawa walikuwa ni mabwana, walikuwa ni watukufu, waliweza kupita juu ya maji kana kwamba wako ardhini na vumbi zinatoka. Kwa nini? Kwa sababu walikubali la ilaha illa Allah. Lakini pia hawakuibaki kwenye ndimi. Hii la ilaha illa Allah walikubali kutoka moyoni, wakaithibitisha kutoka moyoni, ikabaki tu viwiliwili vyao kuweza kuidhihirisha, na ikabaki tu ndimi zao kuweza kuitamka, lakini ilikuwa iko ndani ya vifua vyao. Kwa hivyo tulizungumza sana hii la ilaha illa Allah, tukaielezea sharti zake, ya kwanza, sharti ya pili, mpaka sharti ya 8. Leo insha Allah taala kwa dakika chache hizi tutamalizia sharti moja ya 9 miongoni mwa sharti za la ilaha illa Allah. Sharti ya 9, ndugu zangu, sharti miongoni mwa sharti ya la ilaha illa Allah, sharti ya 9 ni al-kufru bitawaghiti, ni kuwapinga matawuti. Al-kufru bitawaghiti ni kuwapinga au ni kuvipinga vyote vinavyonasibiana vyenye sifa ya ushaitani. Kila kile ambacho kinachonasibiana kinafanana na kitabia, basi hicho inatakiwa Muislamu afanye nini? Akipinge. Sasa huyu tawaghuti au hawa matawaghuti ni wakina nani? Anasema hiya hao sasa, anasema almaabudati min duni llahi, ni vile ambavyo vinavyoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu, ni kila kile ambacho kinachoombwa kinyume na Mwenyezi Mungu, ni kila kile ambacho kinachotegemewa kinyume na Allah. Huyu ni taghuti. Chochote ambacho mwanadamu atakitegemea kwa manufaa, ima kimletee manufaa, aidha atakitegemea kwamba ni sababu ya yeye kulindwa asidhurike, basi huyo tayari amekwenda kinyume na sheria ya Allah na maagizo ya Allah, na atakuwa amekwenda kinyume cha la ilaha illa Allah. Lakini pia wal imanu billahi rabba, na kumwamini Mungu mmoja. Kwanza awapinge mashaitani matawaguti wote, lakini pia amwamini Mwenyezi Mungu mmoja kuwa ndiyo muweza wa kila kitu, na ndio mfanyaji wa kila kitu, na ndio mtatuzi wa mambo yake yote. Manufaa, basi ajue, awe na yakini kwamba anayeleta ni nani? Ni Allah. Madhara atambue, afahamu anayesababisha hayo ni nani? Ni Allah. Apinge vyote ambavyo vinavyoabudiwa kinyume na Allah, lakini pia amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mmoja. Hii ndiyo sharti ya 9 ya la ilaha illa Allah. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia asema wa khaliqan, lakini pia awe ni mwenye kuamini kwamba Allah yeye ndiyo muumbaji. Kile tunachokiona na kile ambacho hatukioni, tunachokisikia na ambacho hatukisikii, basi awe na imani, awe na yakini kwamba muumbaji ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wa maabuda bihaqi, na azipeleke ibada zake zote kwa Allah, amwabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya kumwabudu. Hapa tunaposema ibada, haki ya ibada ni kwamba ile ibada iwe na ukamilifu wa kumtegemea nani? Allah. Kwanza aitambue huyo anayeabudu hiyo ibada, aitambue kwamba mimi hapa nina swali au ninafunga kwa ajili ya Allah, Na mlipaji wa haya ninayofanya ni Allah, mneemeshaji ni Allah. Asiingize kufru wala shirki wala asiingize chochote wala ria wala kusikika ile suma kusikika kwamba nifanye hiki fulani anisikie na sauti nzuri au na kiraa kizuri au ibada zangu ziko hivi au nguo yangu navaa basi mmoja mtu aione hivi na vile, au nafanya jambo fulani ili nionekane kwa watu. Kwa hiyo hizi ndizo sharti miongoni mwa sharti za la ilaha illa Allah. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake tukufu, ndani ya surati al-Baqara, anasema la ikraha fi din qad tabayyana rushd min ghayy faman yakfuru bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Kwa nini? Qad tabayyana rushd min ghayy, umekwisha kubainika uongofu kutokanao na upotofu. Leo kila mmoja duniani anatambua kwamba Uislamu ndio dini ya haki, Uislamu ndio una mwongozo uliokuwa salama, Uislamu ndio unajali haki za mtoto, haki ya mwanaume, haki ya mwanamke na kubainisha taratibu zake zote. Kila mmoja leo anatambua. Kwa hivyo tayari ubainifu umekwisha kufanya nini? Umekwisha kupatikana. Kwa hivyo akasema faman yakfur bitaghuti, na yoyote atakayempinga sheitani huyu taghuti, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, kwa hakika kabisa huyo atakuwa ameshika kamba. Faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, atakuwa ameshika kamba ile iliyokuwa madhubuti. Na kamba madhubuti hapa ndiyo hii la ilaha illa Allah. Leo maskini ya Mungu tunaitamka kama kasuku tu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kama kasuku tu vile, kama ndege. Lakini ndugu zangu, hii la ilaha illa Allah ndiyo ilikuwa sababu ya watu kupata utukufu, kuheshimika, kuanzia katika mgongo huu wa ardhi mpaka kaburini, mpaka milele akhira. Hii la ilaha illa Allah. Hakuna nabii wala mtume alikuja na neno lolote ila isipokuwa ni la ilaha illa Allah. Kwa hivyo basi, maneno haya yule mwenye kuyatambua kisawasawa akayatoa katika upuuzi, laghau nini, akatoa akawa na yaqini ya la ilaha illa Allah, anasema faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, huyo atakuwa ameshika kamba iliyokuwa madhubuti ambayo ndio la ilaha illa Allah. Leo mtu akionekana analingania umma anaonekana kama vile hana kazi ya kufanya, kana kwamba amepitwa na wakati. Sema hakuna apasaye kuabudiwa, hakuna apasaye kutegemewa, hakuna apasaye kuombwa wala kuelekewa wala mwenye kuleta manufaa wala mwenye kuleta madhara. Ukanushe, ukanushe, hakuna anayeweza kutoa jua mashariki kama magharibi, hakuna anayeweza kubadilisha usiku wa mchana, hakuna anayeweza kufanya hiki na kile. Kisha uthibitishe illa Allah, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, tena wahdahu la sharika la, peke yake asiyekuwa na mshiriki katika vyote hivyo. Pumzi yetu, kuinua kwangu mkono, kuzungumza kwangu midomo, ulimi kutikisika, ni ithbati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wale ambao wamediriki adhana ya kwanza leo ni ithbati ya Allah. Allah ashawathibitisha katika lauhi mahfudh Kwamba fulani ibn fulani, fulani ibn fulani, fulani ibn fulani atahudhuria Ijumaa ya tarehe fulani, siku fulani, adhana ya kwanza. Kwa hiyo bimbirika ubimbirikavyo, fanya vyote vile, amna kitu, unajikuta tu umesahaulika, umeshughulika na kitu fulani fulani, unakuta ima adhana ya pili, ima hata hiyo hutuba yenyewe umekosa. Kwa hivyo unatakiwa uwe na yakini, na yoyote aliyekamata la ilaha illa Allah lazima ajaribiwe, haachwi hivi hivi, lazima atestiwe. Ima atapewa njaa kwa kuangaliwa, je, kweli huyu ameniamini mimi Allah, amenikubali Allah? Ima anaweza kupewa maradhi, ima anaweza msukosuko wa namna yoyote ile. Hawezi kuwa kutuacha hivi hivi Allah eti tumeamini tu kutoka mdomoni. Tumeamini kwa ulimi. Lazima Allah atupe majaribu ili atambue mkweli ni nani wa la ilaha illa Allah na muongo ni nani wa la ilaha illa Allah. Lazima. Maneno haya huwa napenda kuyarudia sana mara kwa mara. Leo Muislamu yuko tayari kuakhirisha muda wa swala, lakini muumini hayuko tayari kuakhirisha wakati wa swala. Hapa kuna tofauti ya Muislamu na muumini. Muumini ndugu zangu ni daraja tu la kukubalika wewe kwa ibada zako, ile kushahidia kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Huo ndio Uislamu. Inabaki sasa kuswali. Kama leo watu tunajitahidi tunaswali, mashallah, tunaswali swali miongoni mwetu tunaswali swali, lakini imani an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, hii daraja nyingine moja hiyo. Imani haswa haswa ni ile ambayo inamkataza mtu kutukana, inamkataza mtu kuiba, inamkataza mtu kuzini, inamkataza mtu kudhulumu, inamkataza hivyo. Hiyo ndio imani. Lakini pia imani hiyo hiyo inamsukuma mtu kuweza kufanya mambo ya khairati, kuzungumza ukweli. Ndio kule mwisho katika maratibu dini ile ya mwisho kule sema ni kuma antaabuda Allah kaannaka tarahu. Hii sasa ndio ya mwisho, imani ya mwisho. Yaani wewe ukisimama katika swala kana kwamba unahisi kama hivi Allah huyu hapa mbele yangu. Kama vile ukiwa mahakamani sasa, ukiwa mahakamani una kesi ya jinai, sasa uko na hakimu. Yaani hata pumzi unaitoa kwa mashaka. Akisikia ndio fanya fujo. Lakini ndani ya swala ndio mbwa wa kwako, nzi wa kwako, mitetemo ya nje ya kwako, sijui nini nini, vyote vile yani uko ndani ya swala, lakini mambo ya nje yote unasikia na unaelewa. Antabuda Allah kaannaka tarahu, hii ndiyo daraja ya mwisho. Fa in lam takun tarahu fa innahu. Hapa ndio masahaba sasa walihudhurisha, alihudhurisha pepo na moto. Kama hapa nikikosea ibada hii naingia hapa, na nikifaulu hapa naingia hapa. Leo mtu yuko ndani ya ibada yake, lakini dhakari msimamo, yuko ndani ya swala anafikiria uzinifu, yuko ndani ya swala anafikiria maduka yake, biashara yake. Nikitoka hapa ninaahidiana na watu kadhaa huko, nikitoka hapa nina ahadi na fulani na fulani na fulani, anahesabu ndani ya swala. Ndio Mtume kwa huruma sasa, sikilizeni vizuri, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huruma akasema ni bora watu wakusanyike waswali pamoja. Wale wenye mawazo yao hawezi kuwa wote wenye mawazo ndani ya swala. Mwingine atawahi kama jinsi leo hapo watu wamewahi kabla ya adhana, watu wako hapa soma Qur'ani, fanya adhkari. Huyu hawezi kuwa sana yule ambaye alikuja muda huo huo. Lazima atakuwa ni mwenye kuwa tawajuhi tama katika ibada yake. Sasa maneno ya Mtume leo tunaimba kama kasuku, kama chiduku. Yaani mtu leo Muislamu anapanga miadi yake muda wa swala, anapanga taratibu za kimaisha ndani ya muda ambao Allah anamtaka yeye awepo.
Anapanga miadi yake, anamaliza kila kitu, nasema swala ndio swali bwana, muda huu bado swala inakwenda mpaka saa 9 kasoro bwana. Kiangalia dharura inampeleka mpaka huko, hakuna. Kumbe angeweza kumwambia huyo bana, huu ni muda wa swala, hata kama mwenyewe yule ananipa pumzi, afikisha baada ya hapo sasa nitafanya nini? Nitakuja kwako au tutakutana. Naye ni kiumbe anaelewa, ala, huyu jamaa sasa muda huu anatakiwa kufanya nini? Akamwambia Allah muumba aliyetundika hizi, aliyesababisha hizi mbingu saba bila nguzo na akatandika ardhi saba bila kuweka vigingi. Nani mwingine anaweza hivyo? Ndugu zangu, leo tunamalizia sharti hii ya tisa, ni kuvipinga vyote ambavyo vinaabudiwa kinyume na Allah, ndio la ilaha illa Allah. Pale Maka kulikuwa kuna miungu zaidi ya 360 watu walikuwa wakiabudia pale, lakini hawakuwa na manufaa ayo. Hiyo miungu yao haikuwaletea manufaa, lakini pia wala haikuwa ni sababu ya kuwaziwia wenyewe kwa kupata madhara. Haikuwa hivyo. Allah aliwaletea dini ya haki yenye ubainifu ili waweze kuongoka, ili waweze kumtegemea Allah subhanahu, ambaye ni mmoja, ambaye asiyekuwa na mshirika. Kwa hivyo ndugu zangu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atuongoze, atupe manufaa ya la ilaha illa Allah. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuusome huu Uislamu, tuutambue na tuufahamu, iwe ni sababu sisi wenyewe kupata miongozo ya kweli na ya haki, lakini pia ikawa ni sababu ya wengine pia kupata miongozo ya haki na ya kweli. Lakini pia tuitamke sana hii la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa, tuitamke sana mpaka ndimi zetu ziwe laini, ili tuweze kupata ufaulu wa la ilaha illa Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.